Niwahakikishie ya kwamba wote mliofika hapa, asiwepo mtu wa kuwachagulia kitu cha kusema. Wewe sema kila ulichonacho moyoni upate kupona. Leo ni siku ya tatu, na jana na juzi wameshaona watu 1030. Kwa bado tunaendelea. Leo tutafanya, kesho tutafanya, kesho kutwa, na Mungu akijalia wiki ijayo itakuwa ni zamu ya kina baba ambao mnawalalamikia nao tunawaita. Na kwa taarifa nilizonazo, wako akina baba ambao wanapelekewa barua kupitia utaratibu wa kawaida kabisa, wanakataa. Wengine wanawatukana hata viongozi wanaowapa barua. Sasa niwaambie wale tutakaowaita kwenye ofisi yangu, na kuanzia kesho tunaanza kupeleka barua na kuwapigia simu. Wale watakaoitwa na wakakaidi kuja, mimi nitaenda kuwakamata. Kwa hiyo wababa ni waombe tu, tusipimane ubavu. Msipime nafasi yangu kama ina nguvu au haina nguvu. Na wale wanaotaka mambo ya siri, tunza mwanao, ndio siri pekee. Ukitaka mambo yako yasijulikane, sababu huko kuna minong'ono minong'ono huko kwenye mitandao, wewe unajua ni jambo la faragha. Wewe umetelekeza watoto wamejaa mtaani, watoto wamekuwa ombaomba, wengine watoto wanapelekwa kwenye vituo vya watoto yatima wakati wazazi wake wapo, alafu unajidai kwa akili zako timamu eti ni jambo la faragha. Una akili sawa sawa kweli? Ukitaka liwe jambo la faragha, tunza mwanao. Kwa hiyo niwaambie tu, na sasa hivi tunachukua taarifa zote, na kwa jana na juzi wale watu mashuhuri wale wenye heshima zao wale ambao hawataki kuguswa wamefika 107. Na hapa idadi hii waliofika ni kutokana na makundi manne. Kundi la kwanza, wako watu ambao wameshamalizana huko waliko, baada ya tangazo wametafutana wakawekana mambo, wala sisi hatuna shida, ndio shauku yetu. Kundi la pili ni la watu fulani fulani wanaoona aibu, anawaza akija hapa ataonekana, ataaibika. Wengine labda alikuwa ni rafiki yake, akatembea na mme wa rafiki yake, akapata mtoto, anaona aibu kuja hapa. Kuna mwingine yuko kwenye ofisi moja, aliyempa mimba ni bosi wake, anaona aibu kuja hapa. Ni wote wa kundi hili la pili, naomba niwatangazie, hakuna kukutana na mimi chemba. Habari ya kupigiana simu kuniambia mheshimiwa, mimi naomba nije peke yangu. Wewe una tatizo njoo.
Kushughulikia wenye matatizo. Kundi la tatu ni lile kundi ambalo wengine hawana nafasi ya kuangalia vyombo vya habari, wengine maskini ya Mungu hawana simu ya kujua hata mitandao, wengine wamekosa hata nauli za kufika hapa, lakini watamani kuja. Kwa hiyo ni kundi la tatu ambalo lipo katika jamii yetu linaendelea kuteseka. Kundi la nne lile kundi hapa hauwezi kuliona popote pale, ni kundi la watu waliokwisha kutoa mimba, waliotupa vichanga kwa sababu ya ukatili na maneno mabaya na kufukuzwa kwenye nyumba zao kutokana na wanaume kuwakataa. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wamekosa matumaini. Si tu kwamba wametupa vichanga, hata wao wenyewe wako tayari kujiua kwa kuona ugumu na aibu walioipata ambayo hawakutegemea tangu mwanzo. Kundi hili mimi naendelea kumsihi Mungu awape moyo wa toba ndani ya mioyo yao, awape tumaini jingine jipya ili waanze maisha yao vizuri, kwa sababu serikali ya Rais Magufuli lazima imtetee kila mwananchi. Kundi la mwisho ambalo ni kundi la tano ni wale mliosema mateso ninayoyapata nyumbani kwangu, kwenye kichumba nilichopanga, mtoto anahangaika hata akiugua sijui nampeleka wapi, na kila nikimtafuta baba mtu ananitukana, nimeenda ustawi wa jamii hawajanisikiliza, wananifukuza. Mkasema liwalo na liwe, kama ni fedhea, mimi mwenyewe nimefedheheshwa. Mimi nimeamua kujitokeza, hongereni sana. Kwa hiyo makundi haya yote matano, sisi kama sehemu ya serikali lazima tutafute majibu yenu.
Oya, uwanjani hatutumii maiki. Uwanjani hatutumii maiki, tunatumia sauti ya nje.
Na hatua ya kwanza tumeshaisema, tunaanza kusikilizana. Akikubali tunaweka utaratibu mzuri,